Na mtazamaji, drama kubwa imeweza kushuhudiwa katika Bomas of Kenya huku mazungumzo ya pande mbili yakiweza kung'oa nanga muda si mrefu. Timu ya ufundi ya Azimio kwa mazungumzo ya pande mbili yanayoongozwa na Jeremiah Kioni imekashifu kambi ya Kenya Kwanza kwa kuchelewa siku ya leo, ambapo kulikuwa na mkutano wa matayarisho pande ya Kenya Kwanza na Azimio kuanzia saa 3 asubuhi na Kenya Kwanza hawakuwa popote pa kuonekana. Fred Okango na Kioni wako wazi kuwa timu ya Kenya Kwanza haiko serious kwenye mazungumzo na ndiyo maana wanatumia mbinu za kuchelewa. Kioni na timu yake wako wazi kuwa mazungumzo ya pande mbili lazima yachukuliwe kwa uzito kwa sababu ndiyo njia pekee ya kuunganisha taifa hili la Kenya. Viongozi wa Kenya Kwanza wamekuwa mstari wa mbele kujaribu kuunganisha nchi, lakini viongozi wa Azimio waliokata tamaa wanatafuta nyadhifa kama wanavyodai Kenya Kwanza. Timu ya ufundi ya Kenya Kwanza kwa mazungumzo ya pande mbili inayoongozwa na wakili Muthoni Thiankolu na mhadhiri Duncan Ojwang, timu iko tayari kushirikisha Azimio katika masuala ya kuheshimiana ili nchi iweze kufikia uwezo wake kamili. Hata hivyo, sasa hivi taarifa zilizochapishwa na The Star Kenya iliweza kupakia picha ambayo inaonyesha timu ya Azimio pekee iliyowasili asubuhi katika ukumbi wa Bomas of Kenya, lakini Kenya Kwanza haikuwa popote pa kuonekana na ikaweza kuandika "This is supposed to be the first meeting by the technical teams from both sides. Azimio laments over lateness by Kenya Kwanza team for bipartisan talks." Wakenya hata hivyo wanavutiwa na umoja wa nchi na wala sio kuonyeshwa kando na upinzani na timu ya Kenya Kwanza, bipartisan au timu za kiufundi. Masuala mengi yanayowahusu Wakenya ni gharama ya maisha na suala linalopaswa kuangaliwa kikamilifu. Je, mtazamaji, unadhani ni vyema kwa Kenya Kwanza kuweza kukosa mkutano wa asubuhi wa technical team ya Azimio na Kenya Kwanza iliyofaa kufanya mkutano wa mapema kabla ya mkutano mkubwa wa mazungumzo? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tu uweze kunukuu maoni yako, na pia kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.